Kwa unakubaliana na jenga sio bora. Kuna kujenga na kuwa bora. Leo Real Madrid wanasema timu bora duniani kwa sababu ya vikombe. Timu bora kwa sababu amechukua vikombe msimu wa vikombe hivi. Ana Toyota Cup, ana ngao ya jamii. Yanga timu bora hivyo ni klabu bingwa barani Afrika, group stage goal 17 akafunga. Hii Yanga onekane sio bora. Chukua timu za klabu bingwa zile zote. Timu gani ambayo imefunga magoli mengi zaidi ya Yanga? Sio, unanielewa hoja yangu? Hoja yangu tuswalishe watu matango pori. Hoja yangu duniani wewe niambie timu, kwa sababu duniani wanapima timu bora kwa kiko. Hawezi kusema bora mechi 9 mechi 10. Mwisho wa msimu uje asipokuwa bingwa utasema timu bora. Ndio maana ubora wa timu mwisho wa shindano unapata timu bora. Tanzania sisi tuliamua kuangalia timu bora timu gani? Kwenye ngao ya jamii timu 4. Simba, Yanga, Azam na Coast. Shindano limeisha. Tujue timu bora timu gani katika ngao ya jamii. Afrika Kusini walianzisha kombe la Toyota Cup. Yanga Kaizer Chiefs, si ndio? Timu bora timu gani? Sasa wewe unasemaje Yanga sio timu bora, timu bora ambayo hii ambayo ina kikombe? Brother, hizo hoja zako sio kweli. Yaani uniambie inashuka, wewe uniambie kitu gani ambacho Yanga amekilose? Yaani mwisho wa msimu, mfano sio wewe. Si darasani tuna taratibu moja. Nikuelewesha wewe. Leo mwezi wa 6 umeshika nafasi ya 5. Sawa? Mwezi wa 12 ukashika nafasi ya 3. Utakuwa umepanda umeshuka? Umepanda. Si ndio? Sikuwa nafasi ya 5 umekuja nafasi, lakini itakupima kiwango chako mwisho wa mtihani wa mwisho. Si unanielewa? Mtoto anasoma kama form 1 mpaka form 4. Wanampima kwenye mtihani wake wa mwisho wa form 4. Pale ndo anajua hii miaka 4 shuleni alihudhuria au alikuwa anakunywa uji. Baada ya pale ndo nini matokeo? Wewe unachozungumza ligi haijaisha. Yaani ndani ya mechi 10 ligi ambayo ina mechi 30, mechi 20 bado unasema hii timu bora. Wewe unaikosea mpira. Hizo tano tano uzioni tumehamisha kuna klabu bingwa barani Afrika. Tano tano uzioni maana yake hao ambao wanasema tano uzioni. Ndio hapo nakubaliana kuwa wewe unasema tano uzioni kwa sababu mtu alipigwa bao 5 sasa anapigwa bao moja. Angekuwa bora yule ambaye alipigwa bao 5 sasa hivi angekuwa ameshinda. Sasa sababu hapo tunataka tukubaliane sasa. Kwa sio wao wameimarika, wao wanakamia. Kukamia na kuimarika tofauti. Kuna kukamia na kuimarika. Kukamia maana yake ni timu anasema tunaenda kuna mechi. Leo sisi hatufungwi, tunapaki basi. Wanakamia mwanzo. Kuimarika kwa timu maana yake mnapishana. Unaelewa? Mpishe. Wewe niambie timu gani ligi kuu ambayo imepishana na Yanga? Yanga asilimia 51, Simba 49. Hiyo nimekwambia hiyo ball possession ambao kumiliki mpira. Second half Yanga 54 Simba 46. Unanielewa? Hakuna timu yoyote ambayo imeenda na Yanga hii ambayo Yanga imemzidi, tuonekane imemzidi ball possession, kumiliki mpira na kufunga mechi. Unaelewa? Hawa wanasema Tabora ball possession Yanga 81 19. Shoot on target Yanga matisa wao manne. Kona Yanga 14 wao na 0. Ndio hayo magoli. Ukienda kwa magoli sasa tofauti. Hawezi kuimarika, une magoli inatokea. Wewe unajua Inter Milan na Mourinho. Barcelona ya moto. Barcelona ya Xavi ya Iniesta ndani. Diego Milito atia goli anapaki basi. Mourinho ndio timu ambazo zifanya. Utasema Inter Milan kwa ni bora. Nataka tuangalie kuwa ubora wa timu, ubora wao uko wapi? Wanavyokutana na Yanga mbona wanapaki basi? Au wapishani? Wewe unasema ukikosa baadhi ya wachezaji inakuwa sio kweli. Kila sehemu kuna watu, kila kikosi kuna wachezaji wawili ambao wanacheza nafasi moja. Sawa? Baka na Jobu. Akisukana Baka anapatikana Mwamnyeto. Akisukana Jobu anapatikana Azizi Andambwile. Baada ya Azizi Andambwile kuumia,